Kwa hiyo kama mimi naona ni kipimo sahihi kwa hizi timu tunazocheza nazo. Kwa mfano ukiangalia zote tulizocheza nazo hizi za nje, kwa mfano zote zinacheza klabu bingwa. Hawa wako klabu bingwa na wale pia nao walikuwa wako klabu bingwa. Kwa hiyo kama mimi naona ni kipimo sahihi kwa timu kama hizi kucheza nazo. Yaani unapotaka kucheza na wakubwa lazima nawe ucheze na wakubwa wenzako. Sio mkubwa tena ucheze na wadogo. Kwa kweli kama mimi mzee wa mipasi milioni naona ni kipimo sahihi kwangu mimi, nafarijika na furahi sana kaka.
KMC imempokea vizuri Leonel Ateba, imempokea vizuri Steven Desse Mukwala kama ilivyokuwa kwa Valentino Mashaka Mashaka. Nini hasa unakitazamia kwa mastriker hawa ambao upo nao sasa hivi Simba Sports kwa msimu, lakini kwenye michuano ya shirikisho Afrika?
Target yetu ni kufanya vizuri, na ukiangalia yeye Eteba Leon Christian Medieba ni mchezaji mzuri. Target ya wana Simba ni kumuona anatikisa nyavu. Haijalishi atatikisa lini, lakini Mungu kamjalia leo tayari kashaanza ile bachepa atarokota benyewe na kweli bamerokota benyewe.
Kwenye nyavu.
Ibenge mwenyewe ameberokota kunyavu. Kwa hiyo kama mimi nimeona ameanza na mwanzo mzuri na ni mchezaji mzuri, na mchezaji mzuri yoyote unapokwenda kwenye timu geni lazima upate matokeo kama yale. Kama mimi naona ni mchezaji mzuri, na kama Simba tutampokea vizuri. Kwa hiyo kama mimi kwa kweli nimefarijika, nimefurahi, mwanzo wake umekuwa mzuri tu kakaangu.
Mpinzani wako wapi amekumudu? Ukiangalia kwenye uzani wa lenki za kafu, kwa maana zile timu bora top 20, anashikilia nafasi ya 16. Kwa nafasi 9 umemwacha, lakini umeruhusu kupata sare. Nini hasa ambacho unaona mpinzani alikuwa nacho, amekuini wapi mpaka yeye kupata ilo bao la kusawazisha?
Ni friend mechi moja, nao vile vile ni marafiki zetu. Sudani sisi katika marafiki zetu, hawa nao El Hilal ni marafiki zetu. Kwa hiyo wao kama hao mara mwisho tulichukua mchezaji kwao walikuwa wanaitwa Watala nafikiri, kumbukumbu tunazo. Ni timu nzuri, sio timu ya kuibeza kivile. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza kama kiurafiki zaidi. Wana vitu vyote, wamekamilika idara zote, na hata kimataifa hawajawahi kufeli kivile. Miaka karibu inaenda 4 5 bado wapo nao klabu bingwa wanashiriki na wanaendelea kushiriki, na wana ile njaa ya kusema kwamba wakienda nchi yote watakuwa labda njaa inawasumbua sana. Wanajigharamia wao wenyewe kwa kila kitu chao. Kwa hiyo kwa timu yao ni timu ambayo yenye quality ya juu, ni timu nzuri. Kwenye kwetu sisi nimeona challenge tumepata dimba la kati, wanacheza wachezaji wao mmoja pale anacheza vizuri na wenyewe. Kwa kifupi wako vizuri, na ndio maana hata walipokuwa wamecheza pungufu na sisi tena baada ya kuona vile tukacheza tu ile kiurafiki, matokeo yake ndio kama uliona tumetoka pacha suluhu ya 1-1. Na kila mchezaji.
Ni national team break, lakini Simba haijataka kubaki ikiwa imetulia kambini. Mechi ya kirafiki kama hii tumeanza mwanzo tumeuona, unadhani nini hasa Simba inadhamiria kukipata kwa msimu wa 24-25?
Target ya wana Simba ni kuiona timu iendelee kukua pamoja, na kama hivyo waliokuwa timu ya taifa. Kwa mfano kama mimi mwenyewe binafsi naona kama vile kama waendelee tena kuwepo timu ya taifa, hao tuliokuwa nao tuendelee kuwa nao, na basi tu ndo kwa vile mechi zimefanya kusitishwa, lakini kama vipi ilitakiwa mechi zingine tuendelee nazo, kwa sababu wachezaji bado wapo wa kucheza hata mechi za ligi, lakini kwa vile ndo taratibu zimefanyika kwamba inabidi watu timu zipumzike, ndio hivyo tunapumzika. Lakini kama mimi nimeona kabisa kuna kitu nimekiona mbele ya safari kwamba kwa timu yangu tutafika mbali zaidi, na nimeona wachezaji wengi sana ni wageni, lakini naona kabisa kuna kitu kinakuja mbele ya safari cha kutupa sisi Simba Sports mafanikio makubwa, na ndio maana wana Simba wote tunaendelea kufurahi, na kama ulivyotuona leo weekend wana Simba wengi pamoja na friend match, kiingilio pamoja ya mzunguko 10,000 VIP huku sijui 20,000, watu wanaona kiingilio vile vile kidogo
Wanaona kidogo hiki.
kidogo wanaona kama vipi kwa burudani. Unajua burudani na mwekezaji wetu katia hela nyingi. Kwa mimi kama mimi kiingilio nimekiona bado ni kidogo. Takiwa kiingilio kwa timu tulikuwa nayo kiongezeke kidogo basi at least, na nachoambia wana Simba wenzangu, tunapotoa hela kiingilio tunaisupport timu yetu, tunaponunua jezi tunaisupport timu yetu. Ukitoa kiingilio hela inaingia Simba Sports, ukinunua jezi hela inaingia Simba Sports. Kwa hiyo kama mimi naendelea kufarijika mzee wa mipasi milioni. Target yetu wana Simba ni mshikamano wetu na umoja wetu, tukimweka Mungu wetu mbele, naona kabisa tutafika mbali. Na kama leo umeniona nipo hapa nimetulia uwanjani na kula zangu biriani, sina wasiwasi wa aina yote kaka.
Ligi ni marathon. Mmeanza ninyi mechi zenu mbili, lakini wapinzani wako pia wametoka nyuma, wana mchezo wao mmoja. Wanazungumza kuwa wao wakicheza mechi zao wanarejea kwenye nafasi ambayo Itawaelekeza wao kuelekea kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa. Simba Sports, baadhi yenu mmekuwa mkijiweka kwenye mbio hizo, mnajitazamia au bado mnaendelea kukijenga kikosi?
Target yetu ni moja kwa moja kwenye mbio hizi za ubingwa. Na kila mtu ashinde mechi zake. Sisi tunakufunga na tunakupa burudani. Sio kwamba tunakufunga kwamba kana kwamba wewe ndio tupe burudani, man of the match atoke upande wako, hapana. Sisi tunakufunga na man of the match anatoka upande wetu. Tunakupa burudani, tunakufunga, tunakupa burudani, unatoka uwanjani unakuwa umeenjoy, unakuwa umefurahi kakaangu. Kwa hiyo target ya wana Simba ni kuiona timu yetu inanyanyua makwapa kama kawaida, ndio target kubwa. Haina kuja kwamba tungoje nini tungoje nini, timu tunayo, uwezo wa wachezaji wanao, wana vitu vyote, wana ball balance, wana ball technique, wana ball food, wana ball brain, wamekamilika wachezaji wangu idara zote. Na ukiangalia hata technical bench, Guardiola mwembamba, unaona jinsi alivyo, jinsi anavyojua kufanya rotation ya wachezaji. Wachezaji wengi pale ukiangalia umri ni rafiki, unajua kazi tena na umri. Kama mimi mzee wa mipasi milioni naendelea kufurahi kana kwamba yani unaangalia game huku una pressure aina yote, tofauti na mwaka jana. Kadiri dakika zinavyokwenda miaka miwili mitatu ya nyuma, kadiri dakika zinavyoenda, wewe shabiki mwenyewe unatoka uwanjani uko hoi, pressure juu.
Pressure juu juu,
Mimi mzee wa mipasi milioni, mipasi tena inapungua, lakini sasa hivi kadiri siku zinavyokwenda mipasi inazidi kwenda juu tu kakaangu.
una relax
Sina pressure na yote, nafanya kuchagua leo pira liwe Zuku Mselebende, pira liwe Watunjata Njata. Yani naangalia si pira Zuchu, si pira, yani nakuwa na enjoy tu mimi mzee wa mipasi milioni. Na naona iko siku na mimi nitanenepa kama mzalamu wa Simba kakaangu.
Kwa Simba hii ya sasa hivi burudani zimerejea.
Kwa Simba hii hapa kakaangu. Wana Simba tuna enjoy. Tupo haya mambo miaka mingi sana tu yalishapotea ndani ya Simba Sports.
Kwa hiyo hii biriani umebeba kwa sababu inakupa biriani ya uwanjani.
Sasa hivi hata sipati tabu kuhesabu sabu pasi yani. Sipati tabu.
Milioni ngapi leo zimechezwa hapo?
Leo hazikuwa nyingi sana leo, pasi milioni 800.
Milioni 800.
Hazikuwa nyingi sana leo.
Zimefika hizo milioni 800?
Mimi si unajua na calculator ya kisasa kabisa. Wewe mwenyewe unanijua nachukulia gapi Lampard, mimi ndo nachukua calculator yangu kaka.
Hauna wasiwasi ligi ikichanganya hapa mnaweza mkapoteana?
Hapa sasa ndo kila mtu tutapimana umri. Kadiri siku zinavyokwenda, kama una umri mkubwa ndo kadiri siku zinavyokwenda mbio ndefu zile watu wanachemka. Hata ukiangalia kwenye marathon mimi sina shirikiji, lakini kwenye kilomita sijui 5 sijui 21 ngapi mimi naangaliaga nikipeleke wapi. Kwa hiyo unaangalia na umri, lakini kadiri siku zinavyokwenda yatakwenda yatatokea. Si hatulimii dole. Nachoambia tu wana Simba, mshikamano wetu na dua zetu ndio zitakazotufikisha.
Amlimi dole.
Hata rafiki zetu walikopo nje tu ya Dar es Salaam wengi wanaelewa. Rafiki zangu wa Dodoma kina Juma Katenga nafikiri wapo, walikuwepo leo uwanjani, ni weekend. Wana enjoy. Hata rafiki zetu hata George Abdi jamaa na wenzake wote, sisi hatuna pressure. Tuko na Kakamao pale Kigamboni, tuna enjoy. Wana Simba wote ukiangalia sura zao zinafurahi kwa sababu sisi panga tulilolichukua tumetesti kwenye mpingo, hatujatesti kwenye mpapai. Ndio football jinsi.
Tukushukuru sana.
Pamoja pamoja.